Yesu asifiwe. Mbele yako ni Mwalimu Augustine Yohana Mudayi. Niko mbele zako tena siku ya leo ili upate kushiriki nawe neno la Mungu. Na neno la Mungu kwa siku ya leo linahusu kutenda haki, na nitasoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 29. Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Sisi tunajua ya kwamba Mungu ni mwenye haki na sisi tumezaliwa na Mungu. Baba yetu ni Mungu katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili sisi ni watoto wa kila mmoja, ana genealogy ya ndugu yake, ya baba yake huko nyuma, lakini tunapoishi katika roho, baba yetu wa mbinguni ndio baba yetu, tumezaliwa na Mungu. Atendaye haki amezaliwa na yeye. Lakini taendelea pia kusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 6. Kila akaye ndani yake hatendi dhambi. Kukaa ndani ya Kristo. Mtu anayekaa ndani ya Kristo hatendi dhambi. Mtu akitenda dhambi, obvious tunaona kabisa kwamba hakai ndani ya Kristo. Hata kama ni Mkristo, anajiita Mkristo, lakini kama hakai ndani ya Kristo anaweza kutenda dhambi. Akikaa ndani ya Kristo hawezi kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sitafundisha habari ya namna gani anaweza kaa ndani ya Kristo au kutokuwa ndani ya Kristo. Hiyo ni somo la siku nyingine, lakini nia yangu ni kutaka kuangalia kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea mstari wa 7, watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye haki ndiyo mwenye haki. Nisikilize ndugu yangu, kikawaida kabisa, mtu yote aliyemwamini Yesu Kristo, amempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anahesabiwa haki kama ilivyoandikwa hata katika Warumi sura ya 3 kuanzia mstari wa 21 hapo mpaka kwa 27. Maandiko yamezungumza vizuri kabisa ya kwamba tumehesabiwa haki bure kwa imani tulionayo katika Kristo Yesu. Kuhesabiwa haki ni jambo moja, kutenda haki ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kitu cha kuzingatia sana. Naomba nisikilize vizuri kwa sababu najua watu wa dini hawapendi sana kulisoma neno na kuingia ndani sana kama hivi, lakini imetupasa kuihubiri Injili kama ilivyo, maana Yesu Kristo anakaribia kuja. Kuhesabiwa haki ni kitu kimoja. Ninapohesabiwa haki, ninakuwa na haki mbele za Mungu. Maana yake ni kwamba I have the right standing before God. Mbele za Mungu naonekana kabisa kwamba mimi ni mtakatifu, sina mawaa, ni msafi. Kama jinsi ambavyo Kristo anavyosimama mbele ya Mungu Baba, ndivyo na sisi tunapokuwa ndani ya Kristo, tumezaliwa mara ya pili, tunaonekana hivyo hivyo, hatujawahi kutenda dhambi kabisa mbele ya Kristo, mbele ya Mungu. Hivyo tunahesabiwa haki mbele za Mungu. Mungu anatuona kwamba sisi ni watakatifu kabisa. Lakini kutenda haki ni kitu ambacho kinataka kudhihirishwa juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ambayo nitaconcentrate nayo sana, nitaizungumza vizuri sana ili watu waweze kuelewa. Ndio maana Yohana amesema watoto wadogo mtu asiwadanganye. Usifikiri tu kwa sababu nimemwamini Yesu Kristo nimehesabiwa haki halafu nitakwenda mbinguni. Unahitaji kutenda haki. Haleluya. Paulo amezungumza vitu viwili. Nitaangalia katika Wafilipi sura ya 3, amejaribu kuclassify kidogo jinsi ya kutenda haki. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10, maandiko yanasema, mstari wa 9, tena nionekane katika yeye, yani nionekane katika Kristo, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haki mbili. Kuna haki ambayo mtu anaweza kutenda kwa nguvu zake, ndio haki ya matendo ya sheria. Haki kama ile mtu akitenda hahesabiwi haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio haki ambayo wana wa Israeli, Wayahudi wa Israeli ambao walikuwa wanatenda matendo ya haki, matendo ya sheria ambayo Mungu amesema ya kwamba kwa matendo ya sheria mtu hawezi kuhesabiwa haki. Matendo ya sheria ni matendo ambayo mtu anafanya kwa nguvu zake. Mtu anaweza kutenda matendo ya kwa nguvu zake, anadhani kwamba hii ni haki, hii ni haki. Kwa mtazamo wa nje anaonekana ametenda haki. Hata huko nje kwenye siasa huko wanasema atende haki, atende haki. Lakini ulishawahi kujiuliza wanazungumza haki ipi? Ni haki itokayo kwa Mungu au haki ya wanadamu? Ambayo haki ya wanadamu inatendwa kwa kutumia nguvu za mwanadamu mwenyewe. Ukifanya kitenda haki kwa matendo ya mwili haiwezi kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Paulo anasema hapa ya kwamba Nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani ya Yesu Kristo. Amezungumza pia katika Warumi sura ya 10 mstari tanzia mstari wa kwanza. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Anazungumza habari ya ndugu zake ambao ni Waisraeli, Wayahudi. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Mungu wetu ni Mungu wa maarifa. Unapomjua Mungu lazima ujue maarifa, knowledge of truth. Haleluya. Hawa wanajuhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Wayahudi pamoja na kwamba walikuwa wanajihesabia kwamba ni taifa takatifu, ni watu wa Mungu kwa sababu wana Torati, lakini maandiko yanasema kwamba, na Paulo ambaye alikuwa ni mfarisayo wa Mafarisayo kabla hajaokoka, anasema hawaijui haki ya Mungu. Wakitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe hawakujitia chini ya haki ya Mungu, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki kwa njia ya imani ya Yesu Kristo. Hii ni imani ambayo Paulo anazungumza habari ya imani ambayo inaweza kumfanya mtu ahesabiwe haki mbele za Mungu. Sio imani ya matendo ya sheria, sio imani ya matendo ya mwili ambayo mtu anafanya mwenyewe. Hiyo imani haiwezekani kuhesabiwa haki. Sasa Mungu hasa anachokitaka kwa mwanadamu ni haki. Mwanadamu kitu kikubwa ambacho alikikosa tangu Adamu alivyoasi ni kukosa kibali mbele za Mungu. Alikosa kusimama mbele za Mungu akiwa mtakatifu, lakini pia alishindwa kulithibitisha kusudi la Mungu juu ya uso wa nchi, ya kwamba mwanadamu aliumbwa ili aithibitishe haki ya Mungu juu ya uso wa nchi, ya kwamba aishi kwa mamlaka ya Mungu, amuishi Mungu. Unapomuishi Mungu, maanake unaishi kwa tabia za Mungu. Tabia mojawapo ya Mungu ni haki. Haleluya. Na Isaya amezungumza vitu hivi, amesema ya kwamba, ngoja nitasoma hapa Isaya sura 62. Huu ni unabii wa jinsi wokovu utakapokuja. Nilisema wakati yule ya kwamba manabii, Torati, manabii na Zaburi ilizungumza habari ya Kristo atakapokuja na utukufu utakaofuata baada ya kufufuka kwake. Petro amezungumza pia katika Petro wa kwanza sura ya kwanza, ukisoma pale chini. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Sayuni ni mji wa Mungu au ni mji wa Daudi, lakini kwa hapa kwa Agano Jipya ni mji wa Mungu, mahali ambapo Mungu anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakaa katika kanisa, Mungu anakaa ndani ya mtu. Anasema hivi, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Jerusalem sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza. Hiyo ndio the meaning of Christianity. Christianity, Ukristo is the manifestation of righteousness of God in the human being. Ni udhihirisho wa haki ya Mungu juu ya uso wa nchi, juu ya wanadamu, juu ya ulimwengu. Ukiishi katika haki hii ya Mungu, ukitenda haki, maana kwamba haki inadhihirishwa juu ya uso wa nchi, maana yake umetimiza kusudi la Mungu. Na Paulo amezungumza pale, nimezungumza katika Warumi ya kwamba Waisraeli, Wayahudi, hata watu wa leo wa Kristo sasa hivi hawajitii katika chini ya haki ya Mungu. Kujitia chini ya haki ya Mungu maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo kubwa, ni la muhimu kusikiliza vizuri. Kutenda haki. Nitawezaje kujua kwamba natenda haki? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, lazima ujue ya kwamba Kristo ndio haki yetu. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30, kwake Mungu sisi tumepata kuwa katika Kristo, amemfanya kwetu kuwa hekima ya Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kristo ndio haki yetu, Kristo ndio hekima yetu, Kristo ndio utakatifu wetu, Kristo ndio ukombozi wetu. Si kwamba mtu akihesabiwa haki ni kama vile mtu ameitwa hapa njoo, sasa hivi wewe ni mwenye haki, hapa naenda independent person. No, you are not independent person. When you are born again, you are not independent person. You are a dependent creature. Hallelujah. Huyo ndio kusudi la Mungu. Mungu alimuumba mtu ili aishi dependent life, aishi maisha ya kumtegemea Mungu, amuishi Mungu. Hallelujah. Alivyoasi alianza kujitegemea mwenyewe. Alipata kitu kinaitwa animated life, the life Ni uzima ambao amejitengenezea mwenyewe, kwa sababu roho ya mwanadamu ilivyoasi, ilivyokosa mawasiliano na Mungu, nafsi pamoja na mwili zijitegemea, zikatengeneza uzima wa kwake mwenyewe kutokana na knowledge of senses, akaanza kuishi mwenyewe. Huo ndio uovu wenyewe. Mwanadamu hakuumbwa ili aishi kwa uzima wake mwenyewe. Hiyo ndio inaitwa egotism au egoism, self-centered life. Ni matokeo ya uasi wa mwanadamu. Haleluya! Na hiyo ndio kusudi ambalo Mungu alivyomtuma mwanao Yesu Kristo. Pamoja na kwamba mwanadamu akombolewe kutoka katika dhambi, lakini pia arudishwe kwenye ile system ya kwanza, amuishi Mungu. Mungu ndio haki. Kristo ndio haki ya Mungu ndani yetu. Haleluya. Na Paulo anapowaambia Wayahudi ya kwamba hawakujitia chini ya haki ya Mungu ipatikanayo kwa imani ya Yesu Kristo, maana kwamba hawakutaka kuiamini kweli ya Mungu. Kuamini kweli ya Mungu na kuitii kweli ya Mungu ni kuishi kweli. Haleluya. Tafsiri kidogo kuhusu kutii. Kumtii Mungu maana yake nini? Ni kulitii neno lake. Kulitii neno lake maana neno gani? Ni neno la kweli. Haleluya. Ukisoma katika Warumi sura ya pili, pia katika Wathesalonike wa pili sura ya kwanza, nafikiri maandiko utaweza kuyaona hapo. Amesema kwamba wale ambao hawakuikubali kweli, hawakuitii kweli, walikubali kuamini uongo, Mungu anawaletea nguvu ya upotovu waamini uongo ili wapate kupotea. Sasa kuitii kweli ni kuitii Injili, kuliishi neno. Haleluya. Tunapomwamini Yesu, tunaamini neno la kweli. Tumezaliwa kwa neno la kweli. Yakobo amesema kwa mapenzi yake ametuzaa kwa neno la kweli tupate kuwa limbuko la viumbe vyake. Na tunapoliamini kweli, maanake tunaliishi. Haleluya. Sasa nitazungumza kitu kimoja hapa ili tuweze kufikia kwenye mwafaka kwamba nawezaje kuishi kweli. Kuishi kweli ni kumuishi Kristo mwenyewe, kwa sababu Kristo ndio haki ya Mungu ndani yetu. Hata katika Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 21 anasema kwamba yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kufanyia kuwa haki ya Mungu katika yeye. Haleluya. Kristo kwetu ni haki ya Mungu katika yeye. Maana kwamba kama tuko ndani yake, yeye ndio anafanya kwa haki ya Mungu ndani yetu. Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 28 anasema ndani yake, ndani ya Kristo sisi tunaishi na kuenenda na kuwa na uhai wetu. Kwa Kiingereza amezungumza vizuri, anasema kwamba in him we live, we move and we have our being. That is a very big sentence. Ndani yake tunaishi, kwa maana kwamba hatuwezi kuishi wenyewe mpaka tuwe ndani yake ndio tunaishi na tunaenda na kuwa na uhai wetu. We have our being in him. It means Christ our person. Ni utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya Kristo, unakuwa wewe na Kristo ni kitu kimoja. Naomba msikilizaji wangu usikilize vizuri hapa. Tumia power of imagination. Ukiona hii kitu utakuwa transformed leo. Naomba nisikilize vizuri. Kuna rhema inakuja hapo sasa hivi. Nisikilize vizuri. Tumia imagination. Power of imagination will take you to another stage. Wakorintho wa kwanza sura 12. Naomba pata hii picha katika ulimwengu wa roho, katika nguvu ya fikra. Ukiona hicho kitu unakuwa umepokea. Usipoona itakuwa imepotea hiyo message. Naomba unisikilize vizuri sana, kwa sababu principle mojawapo ya ulimwengu wa roho, ukiona unapokea. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura 12. Maana kama vile mwili ni mmoja, unaiona hiyo picha? Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kama umeona katika power of imagination, umeona kichwa pamoja na mwili na viungo vyake vimekaa kitu kimoja, ndivyo alivyo Kristo pamoja na kanisa. Mstari wa 27 sura hiyo hiyo imeandika hivi: basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Haleluya. Kama umeweza kuiona hiyo picha kwamba Christ and me we are one, we are the member of his body. Ukijumulisha hili neno na Matendo ya Mitume sura 17, ndani yake sisi tunaishi, ambao ni viungo katika mwili wake, tunaishi na kuenenda na kuwa na uhai wetu. Unaweza ukapata picha kamili. Haleluya. Umepata picha kamili ya kwamba wewe na Kristo you are in organic union with him. Ni kitu ambacho kinaishi. Haleluya. Watu wa dini hawapendi kusikiliza kweli hii kwa sababu Kristo kwao yuko mbinguni. Lakini sisi Kristo Ni uzima wetu na ni utu wetu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Lakini huyu Kristo ambaye ni uzima wetu lazima adhihirishwe juu ya uso wa nchi, na Kristo ambaye anakaa ndani yetu, ambaye ni haki ya Mungu ndani yetu, lazima uzima wake tuishi uonekane nje kwa haki. Haleluya! Umeiona hiyo picha? Christianity is manifestation of the life of Christ in the human being. Christianity is the manifestation of righteousness of God in the human person. Christianity is the living word of God in the human being. Ni neno la Mungu linaloishi juu ya uso wa nchi. Christianity sio kitu cha kuchezea. Christianity sio kitu, Ukristo sio dini fulani. Ukristo ni mtu ambaye ameungana na Mungu na kufanyika kuwa roho moja naye, na Mungu ndio anamuishi. Hili ndio kusudi ambalo Adam alitakiwa aishi juu ya uso wa nchi alipokuwa anaambiwa kwamba ukamiliki na kutawale, ukatiisha na kutawala. Alikuwa anatakiwa kutiisha na kutawala kwa nguvu za Mungu. Haleluya! Hata sasa hivi, if you are not joined to the Lord, kama hauko pamoja na Kristo, kwamba wewe unaishi katika roho, unaishi pamoja na Mungu na huwezi kudhihirisha haki ya Mungu juu ya uso wa nchi. Mambo yaliyoko nje huyawezi kuyashinda. Shetani huwezi kumshinda, kwa sababu shetani ili aache kuataki wewe, kwanza lazima kwamba udhihirisho wa Kristo pamoja na kwamba anakaa katika roho yako, ile knowledge of truth lazima itawale uzima wako, nafsi yako, utu wako uwe transformed to be conformed to Christ, uvue utu wa kale na kuvaa utu mpya. Hii inatokea sababu kwa njia gani? Kwa kuitafakari neno la kweli na kuliamini, you assimilate it, unalichukua, unakuwa partaker of it. Hiyo ndio epignosis, exact knowledge ambayo mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo inamfanya yeye mwenyewe anakuwa mhusika wa hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ukisoma katika Isaya sura 54 mstari wa 14, matokeo ya haki inapokuwa imemvaa mtu inafanya kitu cha ajabu sana. Isaya 54 mstari wa 14, maandiko yanasema hivi: utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Haki ya Mungu ikidhibitika, inakuwa manifested out of you from inside. Unakuwa mbali na kuonewa kwa sababu unakuwa the master of all forces of darkness. Haleluya. Ehe, utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Katika Mithali, mwenye haki ni jasiri kama simba. Haleluya. Hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Haleluya. Chunguza maisha yako, hofu inatoka wapi? Kweli wewe ni mwenye haki, lakini haki iko katika roho, haijadhibitika katika uso wa nchi. Nje yako haijadhibitika. Ikidhibitika, hata shetani anakunotice, anakujua kwamba huyo ni mwenye haki. You become the master over the devil. Shetani haikujua, anajua kwamba hapa nimekutana na Mungu, kwa sababu tabia ya Mungu mojawapo ni haki, ni kutenda kwa haki. Petro ameandika katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na 4 ya kwamba uweza wake wa kiungu umetukirimia sisi vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa katika kumjua. Tena ametukirimia ahadi za thamani sana. Katika ahadi hizi tupate kuwa washirika wa tabia za kiungu. Tabia mojawapo ya Mungu ni kuishi kwa haki, to become a master of a circumstance. Haleluya! Kilichokuwa kinamfanya Yesu Kristo akuwa master of a circumstance katika uso wa nchi, hata wakati mwingine wako baharini, upepo unakuja. Haleluya! Upepo unakuja katika unaipiga kile chombo ambapo wanafunzi wanakaa, halafu anaanza kupiga kelele, mwalimu, mwalimu, mbona umelala, tunataka kuuawa. Anaamka, anaukemea upepo, unanyamaza kimya. Ni kwa sababu alikuwa ana manifest haki ya Mungu juu ya uso wa nchi. Nguvu za Kristo zinatenda kazi kwa kusimama kwenye haki, kwa kutenda haki. Ukiishi kwa haki na haki ikathibitika juu ya uso wa nchi, mazingira yote yanayokuzunguka unayatawala wewe. Ndio maana Yesu alivyoambia upepo unyamaze kimya, upepo ukanyamaza kimya, halafu akawaambia imani yenu iko wapi? It means na wao wenyewe watakuwa wafanye hivyo, kwa sababu mwenye haki, he is the master of all forces of darkness. Mwenye haki anamiliki kila kitu ambacho kiko negative na mapenzi ya Mungu. Ana haki ya ukiambia kwamba nyamaza kimya. Mwenye haki amepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kwa namna yoyote kinaweza kumdhuru mwenye haki ambaye anaiishi haki. Haleluya, ambaye anaiishi haki. Maandiko yanasema kwamba hii ndio ishara na hizi ndio ishara za kwao wanaomwamini, kwa jina langu watatoa pepo. Ni kwa Sababu wana demonstrate haki ya Mungu, na pepo anajua mwenye haki akiamuru ni order inatoka juu, kwa sababu ni Kristo anaishi kupitia huyo mtu, halafu anaamuru kile kitu ambacho kiko nje kinamtii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza maisha yako. Ulishawahi kutoa pepo? Unaweza kutoa pepo? Hapana. Kwa sababu gani? Wewe ni mwenye haki, lakini hujamruhusu Kristo ndiye atawale uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Ujitie chini ya haki ya Mungu. Haleluya. Zipo karibu criteria mbili ambazo zinaweza kufanya udhibitishe haki ya Mungu juu ya uso wa nchi. Sitachukua muda mrefu sana. Ziko aina mbili. Aina ya kwanza, sehemu ya kwanza, mwanzo wa kuthibitisha haki ya Mungu, kuitenda haki, yaani Kristo athibitishwe juu ya uso wa nchi. Haki ya Mungu ambayo tunaipata kwa njia ya imani ionekane juu ya uso wa nchi. Iko sehemu mbili ambayo Mkristo anatakiwa afanye. Sehemu ya kwanza ni Warumi sura 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wale waliosoma Agano la Kale wanajua taratibu za dhabihu iliyo hai takatifu. Tunasimama mbele za Mungu kama tunapokuwa tumeokolewa, tunakuwa mbele za Mungu kama dhabihu iliyo takatifu, iliyo hai, sio iliyokufa. Mtu ambaye hajaokoka hawezi kusimama mbele za Mungu kama dhabihu iliyo hai takatifu, kwa sababu huyo mtu amekufa. Maandiko yamethibitisha kabisa hata katika Waefeso sura ya 2 kwamba hata sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Kabla hujaokoka unaonekana ni mfu, huwezi kusimama mbele za Mungu kama dhabihu iliyo hai takatifu. Na tunapokuwa tumeokolewa, kitu gani kinatufanya tuwe dhabihu iliyo takatifu mbele za Mungu? Ni kwa sababu tunahesabika ya kwamba utu wetu wa kale, ule utu wa dhambi, umesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo aliposulubiwa, tulisulubiwa pamoja naye. Alipozikwa, tulizikwa pamoja naye, tukauzika utu wa kale. Na alipofufuka katika wafu, tulifufuliwa pamoja naye. Maandiko yanasema katika Warumi sura 6 kwamba kama Kristo alipofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, na sisi tuenende katika upya wa uzima. Maana yake hapo katika ufufuo ndio hapo tunapata kiumbe kipya, kitu ambacho kimezaliwa mara ya pili, ni kitakatifu mbele za Mungu, hakina entity, hakina utu. Huyo mtu is an empty vessel, needs to be filled by another personality. Haleluya! Kwa sababu ile personality ya kwanza imekwisha kusulubiwa. Hii ni kweli ya Biblia. Watu wa dunia, watu wa dini hawapendi kusikiza hii kweli, lakini maandiko yako wazi kabisa ya kwamba Petro amesema kwamba kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa mara ya pili kwa njia ya ufufuo. Petro wa kwanza, tunaona maandiko yameandikwa hapo chini. Kwa hiyo katika ufufuo wake tulizaliwa mara ya pili, halafu tukiwa kama empty vessel, maana yake kwamba kile kitu kilikuwa kimetuvaa sisi, hiyo nira ya kwanza ya uovu ambayo ilikuwa imekaa pamoja na mwili wetu na nafsi yetu imesulubiwa. Ukisoma Agano la Kale, Mambo ya Walawi sura 17 mstari wa 11, hiyo ilikuwa ni lugha ya figurative ambayo ilikuwa tabiri kufa kwa Yesu Kristo. Mungu anasema kwamba tazama, nimewapa hiyo damu kwa ajili ya ukombozi wa nafsi zenu. Hiyo damu ilivyokuwa inatolewa katika msalaba, katika madhabahu, madhabahu ni msalaba, maana madhabahu ni eneo ambalo dhabihu zinachinjwa. Kwa hiyo madhabahu ya Agano Jipya ni msalaba wa Kristo na sio madhabahu zile ambazo mnasikia madhabahu ya fulani, madhabahu ya fulani, madhabahu ya fulani. Hapana, madhabahu katika Agano Jipya, madhabahu kubwa ni msalaba wa Kristo, ambapo dhabihu moja tu ya Kristo ilivyokufa kwa ajili ya watu wote ilifuta kabisa makosa ya watu wote, kwa sababu alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai waishi kwa ajili yake aliyekufa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio madhabahu kubwa. Na hiyo Mambo ya Walawi alivyokuwa anaandika pale, alikuwa anajaribu kuprophesize kwamba dhabihu moja itakapokwisha kutolewa katika madhabahu, watu wote watakaomwamini watahesabika ya kwamba utu wao wa kale umesulubiwa, ule utu wa dhambi umesulubiwa pamoja na Kristo, hawawezi tena kuishi katika dhambi na wanavaa utu mpya. Haleluya! Huo utu mpya umeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli, ndio unaanza kuingia kwa knowledge of truth. Nilisema katika message zilizopita ya kwamba utu, personality, unajua mtu ni roho, lakini utu wake unakaa katika nafsi, nafsi ambayo ni akili, hisia na nia, inatengenezwa kwa knowledge. Kama imetengenezwa kwa knowledge of senses, ni Wa kale ambao ni utu wa dhambi ambao unamfanya mtu atende dhambi. Na tunapookoka tukiamini kama Paulo anavyosema katika Warumi sura 6 mstari wa 11 kwamba jihesabuni ya kwamba mmekwisha kufa kwa mambo ya dhambi, bali mhai kwa Mungu katika Kristo. Maana hapo tumeshiriki circumcision of Christ, tumetahiriwa kwa tohara ya Kristo, sio kwa tohara ya kuvua mwili wa nyama, bali tohara ya Kristo kwa kuvua mwili na kuvaa utu mpya. Haleluya! Na ni vizuri sana hili neno la circumcision, tohara ya Kristo, ni vizuri sana watumishi wa Mungu kulifundisha kwa watu wetu, kwa sababu hebu sikiliza kwa mfano wewe msikilizaji wangu, ni mara ngapi umewahi kusikiliza fundisho la tohara ya Kristo? Una miaka mingi katika Ukristo, hujawahi kusikiliza mtu anafundisha habari ya tohara ya Kristo. Lakini Paulo ameweka wazi ya kwamba tumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono ya wanadamu, tohara ya Kristo, kwa kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Hauingii kwenye agano la Mungu, agano la jipya. Maana kwamba lazima ujihesabu ya kwamba utu wangu wa kale niliuvua Yesu alivyokufa, alivyofuka, nimevaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Sasa nikijitoa kwake, najitoa kwake kama sacrifice, kama dhabihu iliyo hai, iliyo safi, sio dhabihu iliyokufa, dhabihu iliyo hai, maana nimeshakuwa mtu mzima, mtu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ananikubali kama ambavyo Kristo alikubaliwa mbele za Mungu ya kwamba wewe ndio mwanangu, leo nimekuzaa. Na sisi tumekubaliwa mbele zake tukiwa watakatifu mbele zake. Halafu anasema kwamba tunaitoa hii miili yetu inakuwa dhabihu iliyo hai mbele zake. Lakini katika Warumi hiyo sura 6 mstari wa 13 maandiko yanasema hivi, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kuwa kwa Mungu kuwa silaha ya haki. Viungo vya mtu vinakuwa silaha ya haki. Hey, hallelujah. What is this righteousness? Hii haki ni nini ambayo inaweza kutumia viungo vyangu kuwa silaha yake? It must be something unique. Sio kitu tu cha kuzungumza kirahisi rahisi. Haleluya. Anasema hivi, msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha ya dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa. Walio hai baada ya kufa. Maana yake tunajitoa kwake kama dhabihu iliyo hai. Walio hai baada ya kufa. Tulikufa na Kristo alifufuka katika wafu, tulizaliwa kama viumbe vipya. Walio hai baada ya kufa. Na viungo vyenu sasa kwa Mungu kuwa silaha ya haki. Taendelea pale chini, maandiko fulani Paulo ameandika katika sura hiyo, tasoma mstari wa 18. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, haleluya, mkawa watumwa wa haki. Haki ndio inatumikisha sisi. Nimekuambia kwamba haki is something unique, ni kitu ambacho kinakutumikisha wewe, kama vile ambavyo kabla hujaokoka dhambi ilikuwa inakutumikisha wewe. It was a person in you. Now Christ is a righteousness of God in me, should be a person in me. He should drive me to express his righteousness out. Kristo anataka kuwa utu mpya ndani yangu ambao unakaa unakuwa wrought. Wrought ni neno la Kiingereza W R A U G H T. Wrought ni kitu ambacho kina ni kama metal, ni kama kitu ambacho kinafungwa, kinaungwa, kinatengenezwa kwa umbo ambalo inafanana na kitu fulani. Na haki inakuja ndani ya mtu, ndani ya nafsi, kutokana na umbo langu. Haki ya Mungu inakaa ndani na viungo vyangu vinakuwa silaha ya hiyo haki. Maana kwamba ni rahisi kwangu kudemonstrate, kumanifest haki ya Mungu nje, kwa sababu ndani yangu kuna kitu ambacho kinatumia viungo vyangu kudhihirisha haki ya Mungu nje. Unalipata hiyo picha? Lazima unaponisikiliza unaunganisha power of imagination, utapata kitu kikubwa sana. Anasema hivi, tarudia pale, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa kabla hujaokoka, kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu. Kabla hujaokoka mtu viungo vyake vilikuwa vinatumiwa na uchafu. Hata sasa hivi watu wengi wamefungwa na mambo mengi, wako addicted, hawezi kutoka kwenye huo utumwa wa dhambi. Kuna dhambi ambazo zimekushinda, huwezi kutoka, ni kwa sababu hujaiamini injili ya kweli. Injili ya kweli lazima ujihesabu ya kwamba kumbe nikimwamini Yesu Kristo, huo utu wa kale ambao ulikuwa unatumikisha viungo ambao unatumikisha viungo vyangu vitende dhambi hata kama sitaki kutenda dhambi, huo utu Wa kale umesulubiwa pamoja na Kristo. Nikiamini hivyo nahesabiwa haki mbele za Mungu, kwamba lazima hicho kitu kiondoke, na lazima nikiamini katika moyo, lazima pia nikiri katika kinywa. Paulo anasema sisi tunayo roho ya imani. Ukiamini neno la Mungu, roho ya imani inaingia ndani yako, unakuwa unaweza kuamini katika moyo na ukiri katika kinywa. Hapo anasema, tarudia hapo vizuri, mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo kwa sasa, msikilize, vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki. Vitumiwe na haki. Viungo vyako vinatakiwa vitumiwe na, sio wewe utende haki, sio wewe utende haki. Viungo vyako vitumiwe na haki, kwa sababu ndani ambako ndiko nguvu ya inayofanya viungo vyako vitende kazi nje, ndani yako kuna Kristo ambaye ni haki ya Mungu. Haleluya! Kwa hiyo ukimwamini Yesu Kristo, uamini kuna kitu ambacho very radical, ni kitu cha ajabu kimetokea katika maisha yako, kwamba huyu Kristo ambaye ni haki ya Mungu ndani yako, ambaye ni haki ya Mungu ndani yako, anataka avitumie viungo vyako kuwa silaha ya haki, ili uwe manifestation of righteousness out. Haleluya, haleluya. Sasa huu wakati ulipoamini Yesu Kristo, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki. Haki ilikuwa haiwezi kutenda kazi ndani yenu, isipokuwa dhambi ndio ilikuwa inatenda kazi na kutumikisha viungo vyako. Lakini kwa kuwa umewekwa huru mbali na dhambi, jitoe mwenyewe, ujitiishe katika hii kweli, uitii kweli, ili viungo vyako vitumiwe na haki, ili uwe manifestation, uwe udhihirisho wa haki ya Mungu juu ya uso wa nchi. Ili mtu atawale na kumiliki, lazima demonstrate haki ya Mungu, kwa sababu nguvu ya Mungu iko kwenye haki ya Mungu. Haleluya. Na mtu mwenye haki akitamka kitu is a rule, ni sheria ambayo natural forces lazima zitii. Haleluya. Nguvu za Wakristo wengi zinakuwa hazipo kwa sababu hawaitii neno la Mungu, hawaitii kweli ya Mungu. Na kweli ya Mungu, truth, inakuja kwa kweli itokanayo na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Basi hakuna kweli nyingine, kwa sababu mwanzo katika Agano la Kale kweli haikuwepo. Kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na Agano la Kale si kwamba tuache kuizungumza, isipokuwa Agano la Kale ni kivuli cha kutuleta kwa Kristo ambayo ni kweli. Hivyo vitu vingine ni kivuli. Unapokwenda kusoma Agano la Kale ujue kwamba kweli ya Agano la Kale iko kwenye Agano Jipya. Haleluya. Kwa hiyo napokuwa nimwamini Yesu Kristo, naamini ya kwamba sasa hivi viungo vyangu haviwezi kutumiwa na dhambi, bali vinataka kutumiwa na Kristo ambaye ni haki ya Mungu ndani yangu. Haleluya. Na ukiishi maisha haya utaishi matakatifu, lakini ukikataa, nitakusomea neno moja katika Isaya, namalizia Isaya sura 30 mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Huu ni unabii wa wokovu utakaokuja baadaye, ambao nabii Isaya alikuwa anatabiri wokovu utakaokuja. Maana kwa kurudi na kustarehe, to rest in what God has done through Jesus Christ. Kustarehe. Nilisema katika ujumbe uliopita kwamba sisi tunaoamini tumekwisha kuachana kazi zetu wenyewe. We have stopped from our own struggle. We are resting in the finished work of Calvary. Haleluya! Kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, halafu nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Ili nguvu ya Mungu itende kazi kupitia wewe, lazima kwanza wewe in rest, uwe umetulia, umekitumaini neno uliloamini ya kwamba ndio linalotenda kazi kupitia wewe. Hiyo ndio neema ya Mungu. Nilikuwa nazungumza wakati wa neema ya Mungu kwamba ili mtu aishi maisha matakatifu ategemee neema ya Mungu, kwa maana ya kwamba kuna nguvu ambayo inakuja kumfanya mtu ayaishi maisha ambayo Mungu anayataka. Kuna standard ambayo Mungu ameweka mtu apate kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Hiyo standard iko hivi, mwanadamu mwenyewe hawezi kuifikia, lakini Mungu anakuja ndani ya mtu afanye kwa ajili yake. Torati ilikuwa imepungukiwa kitu kimoja ambayo Yesu alisema nimekuja kuidhibitisha Torati, kuitimiliza. Kuitimiliza sio kwamba naendelea kuwa sasa msabato, kushika siku ya saba ndio kutimiliza. Hapana, Torati ilikuwa imepungukiwa na kuwapa watu uzima wapate kuyaishi yale maisha ambayo Torati inataka. Haleluya! Sasa Kristo anakuja Torati iko pale pale, hajabadilika, lakini anakuja ndani yetu ayaishi hayo maisha ambayo torati inayataka. Haleluya! Kama Warumi sura 8 ukisoma pale kwamba matakwa yote ya torati yatimizwe ndani yetu, tusienenda kwa kufuata mwili bali kwa kufuata Roho. Kwa hiyo Kristo anapokaa ndani yetu anataka kuitimiza haki ambayo torati ilikuwa inataka itimizwe ndani yetu kwa kufuata, kwa sisi tusienenda kwa kufuata mwili bali kwa kufuata Roho. Ukitaka kuishi kutenda haki, lazima uishi kwa Roho. Haleluya! Na pasipo hivyo kuna shida moja ambayo itatokea mbele ya safari. Nataka nizungumze kidogo kama dakika mbili tu, dakika mbili tu. Kuna neno linasema ya kwamba imetupasa sisi sote kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Imetupasa sisi sote kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili tupate kuhukumiwa kwa matendo yetu, kama tumetenda katika mema, tumetenda mema au mabaya. Hii kiti cha hukumu cha Kristo ni kiti ambacho waliookoka ndio watakao kwenda pale, tofauti na kiti cha hukumu ambacho kimeandikwa katika Ufunuo sura ya 20 ambao watu wengi walikuja pale. Kile kiti cha hukumu cha Ufunuo sura ya 20 waliokoka hawatakuwa pale. Waliokoka watasimama kwenye kiti cha hukumu cha Kristo wapate kuhukumiwa kwa kazi zao. Kazi yako ikionekana kwamba itenda kwa namna sahihi, kwa maana ya kwamba ulitenda matendo ya haki kwa kupitia Kristo anaishi ndani yako, utapata thawabu. Lakini kama ulikuwa Mkristo hukutenda haki itokayo kwa Kristo, haki ya Kristo ambayo anadhihirishwa juu ya uso wa nchi, huwezi kupata thawabu. Kwa maana nyingine ni kwamba hautalisi pamoja naye kwenye ile milenia, miaka 1000. Haleluya! Hapa kuna miaka 1000 kabla ya hukumu ya kile kiti cha hukumu cha Ufunuo sura 20. Katikati hapa kuna miaka 1000 ambayo walioishi maisha matakatifu, waliotenda haki, si kwamba watalipwa kwa sababu ya matendo ya haki, kwa sababu walitenda haki kwa mfumo ambao unatakiwa. Yesu alisema hivi, siku ile watu wataniambia, Bwana Bwana, mbona tulifanya miujiza kwa jina lako, tulifanya haya kwa jina lako, tulifanya kwa jina lako? Atawaambia siwajui. Haleluya! Sio kwenye kile kiti cha hukumu kile cha Ufunuo, no, kwenye kiti hiki cha hukumu cha Kristo, kwa maana ya kwamba ni kweli waliyatenda haya mambo mema, lakini hawakuyatenda kwa mfumo ambao Yesu anataka. Matendo haya, matendo ya haki ambayo Yesu anataka kwa muamini, anataka yatende kwa haki itokayo juu, sio kwa haki yako mwenyewe. Maana kwa matendo ya sheria, kwa matendo ya mwili, mwanadamu hawezi kuhesabiwa haki mbele za Mungu, bali kwa matendo ambayo Mungu mwenyewe anaishi ndani yako anayatenda. Sijui kama unakubaliana kwamba ndiye Mungu anatenda kazi ndani yako. Katika wa Filipi ndiye Mungu anasema utimilizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, ili kutaka kwenu na kutenda kwenu ni kwa ajili ya kutimiza kusudi lake lililo jema. Lazima uelewe unapoishi kuna Mungu yuko ndani yako, na anataka unavyotenda nje iwe sawasawa na kusudi lake, for his own pleasure, kwa kusudi lake, sio kama unavyotaka wewe. Haleluya! Hivyo ni vizuri sana kwa Mkristo kuzingatia haya. Summary, lazima kwanza ujitoe kwa Mungu, ukijihesabu kwamba wewe mwenyewe umekwisha kufa na Kristo anaishi ndani yako. Paulo amesema kwamba mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo, bali ni hai, wala sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Na uzima naoishi katika mwili huu, naishi kwa imani ya mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anaishi imani yake kupitia mimi, sio imani ile mental asset kwamba ninakubali Biblia inavyosema. No, anaingia ndani yako, anaanza kuyaishi haya maisha, kuishi neno la Mungu ndani yako kwa ajili yako, kwa sababu wewe huwezi. Kristo anaishi ndani yako. Tumezungumza wiki iliyopita katika ufunuo wa neema ya Mungu, tusema kwamba upendo wa Mungu unatubidisha hivi. Kwa maana tumehukumu ya kwamba alipokufa tulikufa wote, ili walio hai waishi kwa ajili yake aliyekufa kwa ajili yao. Wale wanaofundisha philosophy, falsafa ya ulimwengu, wao wanamtaka Mungu aishi kwa ajili yao, lakini falsafa ya Biblia, wanaoishi waliookolewa wanaishi kwa ajili ya Kristo. Usimfanye Mungu kuwa wewe ndio master halafu unataka kumtuma afanye kitu chochote kwa ajili yako. Hapana, ukishazaliwa mara ya pili, rafiki yangu, ule utu, ile egoism, tafundisha siku nyingine egoism ina maana gani, ile self-centered ambao ndio uovu wenyewe ambao unatokana na kuasi kwa Adam. Egoism, animated life. Wale wasomi wanajua animation ni uzima ambao unatengenezwa kwa kitu ambacho hakutakiwa kiishi. Mwanadamu hakutakiwa aishi kwa self-centered life. Alitakiwa aishi kwa Mungu, amuishi Mungu, aishi kupitia uzima wa Mungu. Hata Paulo anasema tunatawala katika uzima wa huyo mmoja Yesu Kristo, katika Warumi sura 5. Tunatawala katika uzima wa huyo mmoja Yesu Kristo, hatutawali kwa uzima wa kwetu wenyewe, natural life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitoe mwenyewe kwa Mungu kama aliye hai baada ya kufa, na viungo vyao kuwa silaha ya haki. Kristo ndio aanze kuishi. You become the manifestation of the righteousness of God in your body, katika mwili Wako. Ukiishi maisha haya, ufalme wa Mungu unaonekana. Hata ukitaka kukemea pepo linatoka. Yesu alivyokuwa duniani walimchallenge kidogo, wakamwambia wanatoa pepo kwa nguvu ya Beelzebuli. Akasema mimi nikitoa pepo kwa nguvu ya Beelzebuli, wana wenu watoa kwa nguvu gani? Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Maana yake kwamba you must speak from the spirit. Wewe ukitoa pepo, kama unaona pepo huwa hatoki ukikemea, jizoeshe kuishi katika roho, maana roho ndiyo yenye uzima. Paulo ameandika katika Warumi sura 8 kwamba Kristo anapokaa ndani yetu, mwili wetu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho i hai kwa sababu ya haki. Na ukifunction, ukitenda kazi kupitia katika roho, maana yake kwamba ni haki ya Mungu inataka kudhihirishwa juu ya uso wa nchi. Kitu chochote kiliko juu ya uso wa nchi, kwa sababu ni haki ya Mungu imetamka, kitakutii. Usema kwa jina la Yesu pepo toka. Kama umezungumza kutoka katika roho, ni one kick, lazima iondoke. Na pepo akitaka kuzingua, we mwambie funga kinywa chako, mtoke mtu huyu, anatoka, kwa sababu umezungumza katika roho. Lakini ukizungumza katika mwili unaweza ukakesha. Nimeona watu wengi wanatoa pepo tangu asubuhi mpaka jioni, toka pepo mtu anatoka kidogo, anaenda kuomba kidogo pale, ananena kidogo kwa lugha kama shandabasaka pale, anakuja tena anaongeza kama pump fulani. Hapana, hiyo tabu yote unakosea system. System inatenda kazi, function from the spirit. If you I function from the spirit, the righteousness of God is released out. Inakuwa ni nguvu ya Mungu, kwa sababu nguvu Mungu anatenda kwa haki, na mapepo na kila kitu kinajua haki ya Mungu ya namna gani. Ukisema neno moja tu lazima ikutii. Hayo maisha unayaweza. Maana maandiko yanasema kwamba uweza wake wa kiungu umetukirimia sisi vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Utauwa nilisema ni kumdhihirisha Mungu juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo you have no excuse why you should not exercise God and why you should not express God and exercise his authority. Huna excuse kwa sababu kila kitu kinachokufanya uishi maisha haya umeshapewa, isipokuwa tu hujafundishwa au umefundishwa hutaki kuamini. Amini neno la Mungu linavyosema na ulitii. Kulitii, obedience kwenye Biblia ni tofauti na ulimwenguni unavyotafsiri kutii. Kutii kwenye Biblia is the life that subjected to the dominion of the truth. Unaishi maisha ambayo yanaitii kweli ya Mungu, unaishi hayo maisha. Tatizo lingine ambalo nimelijua, ambalo katika uchunguzi wangu na research nimekuja kujua kwamba Wakristo pia hawajui maana ya kuamini. Haleluya. Okay, nimalizia hapa. Kuamini, to believe, inatokana neno fulani la Anglo-Saxon American, Germanic. Hawa waliosoma history wanaelewa vitu hivi hapa kwamba kuna hawa watu wa Anglo-Saxon Germany walianzisha Empire England na walikuwa wanaongea Kiingereza chao. Kwa hiyo believe ni neno ambalo linatokana na hiyo kicho Kiingereza cha Anglo-Saxon Germanic, na maana yake to believe ni muunganisho wa maneno mawili, be na lifan. Be maana yake to live in, be to live in. Lifan maana yake ni in accordance. Haleluya. Kwa hiyo ukiunganisha mawili, to live in accordance to something. Kwa hiyo kama mimi najihesabu ya kwamba ni muamini Yesu, naamini kweli ya Mungu, I must live in accordance to what the word of God says. Kama neno la Mungu limesulubiwa pamoja na Kristo, naliamini hivyo, na mimi lazima akili yangu, nafsi yangu na roho yangu irest to that truth, iamini hivyo, na msemo wangu unakuwa hivyo. Haijalishi mazingira ya nje yanasemaje, lakini naamini hivyo. Kama neno la Mungu linasema nimeketishwa pamoja na Kristo mkono wa kuume wa Mungu, na mimi na change na nina repent. Kurepent ni kuchange the way of thinking. Kurepent is kutubu, sio kuungama dhambi. Nilikuwa mzinzi, nilikuwa mnyang'anyi, nilikuwa mwongo. Hapana, hapana, hapana. Repent kwa lugha ya original ni kuchange the way of thinking. Nilikuwa nawaza hivi, sasa nawaza sasa neno la Mungu linavyosema, nakuwa spiritually minded. Niliwahi kuzungumza kitu hicho nyuma. Ninawaza kama neno la Mungu linavyosema, kwa sababu naliamini, na nikishaliamini katika moyo nakuwa nalikiri, na halafu nakaa kwenye hiyo confession hiyo. Waebrania amesema kwamba dumuni katika maungamo hayo mpaka siku itakapofika ya Kristo, tunaishi katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi maisha hayo, Mwisho wa siku ndio unaweza kuwa na ujasiri wa kusema vita, nimepiga vita vizuri vya imani, nimepiga vita vizuri na imani nimeitunza. Hiyo ya kutunza maungamo hayo. Na ukiishi hayo, una uhakika kabisa kwamba siku ya mwisho Yesu Kristo atakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, tutakuwa pamoja, tunapokea thawabu na kisha baadaye tunaingia katika milenia ya miaka 1000 na tawala pamoja na Kristo. Kwa hiyo kusema tutatawala pamoja na Kristo, lakini kuna vipengele vya kuzingatia ndugu yangu ambavyo nimeviweka wazi na huna excuse kwa nini usiishi maisha hayo, kwa sababu tayari Roho wa Mungu naye kweli ya Mungu imeshaweka wazi, na vitu vyote vya tabia za kiungu ambazo zinaweza kufanya kuishi katika maisha ya utauwa na haki na utu mpya ambao Mungu kwa namna ya Mungu, katika Mungu na haki na utauwa, vyote tumepewa. Paulo ameandika katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2, sisi hatukupokea roho ya ulimwengu huu, bali roho itokayo kwa Mungu, tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kama huyajui, labda tu kwa sababu hutaki, lakini hiyo vitu tumepewa. Lazima tufikie sehemu fulani tuelewane, na injili ya ufalme wa Mungu lazima ihubiriwe ili Kristo anapokuja awakute watu wameshakuwa tayari kunyakuliwa. Na Bwana akubariki kwa kusikiliza neno hili. Amen.